Breez Online TV, the world comes to you.
Ni kuzingatia agizo lake. Yesu kabla kupaa aliwaagiza wale waliokuwa wanamsujudia. Kwa taarifa, walikuwa 500 walioshuhudia Yesu anapaa, sio 11. Walikuwa 500 wanamshuhudia Yesu anapaa. Aliwaagiza, mwende mkanitangaze habari njema kwa watu wote. Maagizo yake ni mawili, na yale aliyowaagiza wao anakuagiza wewe na mimi leo. Agizo la kwanza ni kumshuhudia. Agizo la pili kumtangaza. Kumshuhudia. Kama we ni Mkristo, maana yake ni mfuasi wa Kristo. Na mfuasi wa Kristo lazima aonyeshe katika maisha yake yeye ni mfuasi wa Kristo, na sio kujificha ficha. Maana amesema, asiyenishuhudia mbele za watu kwamba mimi ndio mfuasi wake. Unajua tu jina, mimi Mkristo wa jina lako la Kikristo. Usipomshuhudia mbele za watu hapa duniani, hata kushuhudia mbele ya Baba yako mbinguni, maana yake hutaingia mbinguni. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 32 na 33. Kasome hiyo. Mshuhudie. Ukianza kujificha ficha, utafichwa, utaondoka kwa shetani. Na ametamka tena, ishi hivi watu waone kwamba we ni mfuasi wangu, ili na wao wavutwe waje kunifuata waokoke. Utaokoa kwa ushuhuda wa maisha yako, sio vinginevyo. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 16. Alipokuwa anaondoka anapaa, aliwaagiza mwende mkanishuhudie kwanza hapa Yerusalemu, maana alipaa Mizeituni, karibu na Yerusalemu pale, milima ya Mizeituni huko ndio alipopaa. Kwanza hapa Yerusalemu mpaka miisho ya dunia mkanishuhudie. Ni hilo tulosoma somo la kwanza hilo, Matendo ya Mitume, hiyo sura ya kwanza aya ya 8. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Tumekuwa sote tunaitwa Wakristo. Kazi ya pili, kwenda kumtangaza, ni kutangaza habari njema, kutangaza Injili, kutangaza neno la Mungu. Unapaswa kutangaza. Paulo mtume aliyekolezwa na Ukristo alitamka, ole wangu nisipohubiri, ole wangu nisipohubiri. Unajifungia mbingu. Usipohubiri unajifungia mbingu, ndugu yangu. Inanipasa, unapaswa kuhubiri kwa sababu umebatizwa. Ubatizo sio lele mama. Kwa ubatizo wako unapaswa kuhubiri. Ole wangu nisipohubiri, sitaingia mbinguni. Anasema Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho Sura ya 9 aya ya 16. Amewaagiza hapa kabla hajapaa, mwende mkalitangaze, mkahubiri habari njema, ndio yeye, na wanaokubali wabatizwe. Hatubatizi watu kwa lazima, tunabatiza wanaokiri Yesu. Na ndio maana wewe unayeleta mtoto mdogo kubatiza, mtoto hana habari, akili yeye. Ni wewe unayemleta, lazima ukiri. Sasa usiseme uongo. Unamkataa shetani, namkataa, unaishi na kimada. Uongo gani huo? Sasa ukae kimya, sababu ni wewe ndio utaonyesha mfano kwa mtoto huyo unayetaka abatizwe. Kama maisha yako ni ovyo, acha, mwacha akue. Utadaiwa wewe baadaye kama akifa kabla kubatizwa. Kwa nini kumbatiza mtoto? Maisha yako. Lakini aliwaambia msitoke hapa Yerusalemu, msianze kwenda kuhubiri, ngojeni nitawaletea Roho Mtakatifu. Na ndio maana baada ya Yesu kupaa wakaenda kujifungia kwenye ukumbi kule Yerusalemu, wakajifungia kwa siku 9. Siku ya 10 akaja Roho Mtakatifu. Hawakujifungia kukaa tu, walimuomba huyo kweli Roho Mtakatifu awashukie. Hivi wakafanya novena. Novena inaanzia hapo. Novena ni ya siku 9. Ndio maana ya novena. Novena ni Kilatini, maana yake 9. Hivi unafanya novena ya siku 9. Hivi kuanzia Ijumaa juzi mpaka Jumamosi ijayo ni siku 9. Hiyo itakuwa novena, na siku ya 10 Jumapili Roho Mtakatifu atawashukia. Hivi ndugu yangu, na wewe unapaswa kufanya hiyo novena. Itakiwa uanze Ijumaa. Leo ni siku ya 3. Endeleza hiyo mpaka Jumamosi, siku 9, ili umpokee Roho Mtakatifu siku ya Jumapili. Kwa nini kumwomba Roho Mtakatifu? Waje? Anakuja kwa sababu kuu tatu za muhimu sana. Sababu ya kwanza, kukusaidia wewe kusali. Mkristo asiyesali hafai, wala si Mkristo. Lakini hatujui kusali. Usijidai unajua kusali hata kidogo. Hatujui kusali. Si kutamka maneno. Maneno utatamka vizuri sana, lakini usali. Kuinua nafsi yako yote kupeleka kwa Mungu. Unamfahamu Mungu yukoje? Unamfahamu huyo Mungu? Roho Mtakatifu atakuonyesha. Ndiye atakupeleka, yeye mwenyewe ni Mungu. Hivi usiposali na Roho Mtakatifu hujasali. Kabla ya sala sema, Roho njoo tusali. Nataka kusali sasa, Roho njoo. Aje uweze kusali. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kusali. Wasome waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26 na 27. Bila Roho Mtakatifu hujasali. Ndugu yangu, kama hujamuomba usijidai umesali. Mwambie tu atakuja. Na utasali kweli, na utakuja kusali.
Asiyejua Biblia hamjui Kristo, hamjui Yesu. Hatumjui. Utamjua kwa Biblia. Soma Biblia utamfahamu Yesu ni nani. Lakini hatuwezi kusali bila Roho Mtakatifu, ndugu yangu. Wengi wanajitahidi kusoma peke yao, hawaendi mbali. Na utakwenda mbali, hutaelewa kitu, hutapenda kusoma. Kabla ya kusoma, muombe Roho Mtakatifu. Wewe Roho, nataka kusoma sasa, njoo uniangazie. Maana huyo Roho anasema Yesu, nitawaletea msaidizi unaitwa Roho Mtakatifu ili awasaidie kuwaelewesha Biblia. Neno lake hilo. Anaweza kuwaelewesha mkalielewa, ni Roho Mtakatifu, sio peke yako, sio akili yako. Huwezi kuwakumbusha umesoma nini. Utakumbushwa na Roho Mtakatifu, sio akili yako. Nani anakumbuka yaliyosomwa na somo la tatu? Kakumbuka. Unaweza kuuliza umesoma, umeelewa nini katika somo la kwanza? Wengi hawakumbuki. Somo la pili ya Injili, kwa sababu kulisikiliza bila Roho Mtakatifu. Utakiwa umuombe Roho Mtakatifu, naomba unieleweshe kinachosomwa na niweke kwenye kumbukumbu. Hakuna yeyote aliyefaulu kufafanua chochote katika Biblia bila Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa neno la Bwana. Kasome Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 26. Kasome Injili hiyo ya Yohane sura ya 16 aya ya 13. Kasome waraka wa pili wa Petro mtume sura ya kwanza aya ya 20 na 21. Soma taratibu hapo uone umuhimu wa Roho Mtakatifu katika Biblia. Tatu, vipaji na karama. Kila Mkristo, tuseme kila binadamu, kama umezaliwa binadamu, Roho Mtakatifu anakujalia vipaji na karama. Wote hapa tunayo. Umekuwa na Roho Mtakatifu. Hebu kasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 aya ya 4 mpaka ya 11. Sasa wangapi wanajua karama zao? Wangapi wanajua vipaji vyao? Usipomwomba Roho Mtakatifu akuangazie upate kujua karama zako na vipaji vyako, utavijua. Usipovitumia hufiki Ndugu yako, unajipalia makaa. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 8. Hivi kila mmoja atoke na wazo hili katika siku hii ya leo ya kwenda kwanza kumshuhudia Kristo, kumtangaza, kuandamana na Roho Mtakatifu. Muombe Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia kusali, aweze kukusaidia kusoma Biblia, na aweze kukuwezesha wewe kutumia vipaji na karama alivyokupatia ili uweze kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.